Mwanamume na mkewe waliouawa kwa kupigwa risasi nyumbani mwao wazikwa katika kijiji cha Koilot, na maafisa wa polisi huko Nakuru wawaua washukiwa watatu waliokuwa wamewateka nyara watu wawili. Haya na mengine ni katika mseto wa taarifa zetu kutoka maeneo mbalimbali humu nchini.
Washukiwa watatu wa uhalifu wameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya kushambuliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Kawangware, kaunti ya Nakuru. Kulingana na mkuu wa polisi mjini Nakuru, Bernard Kioko, washukiwa hao ni kati ya washukiwa watano waliokuwa wameliteka nyara gari moja katika mtaa wa Eastmore baada ya kujitambulisha kama maafisa wa polisi.
A man was put in the boot and a lady was sandwiched at the back seat, and they drove away. We have recovered one Sesca with 14 rounds of ammunition.
Mwanamume mmoja na mkewe waliouawa wiki iliyopita wamezikwa katika kijiji cha Koilot, kaunti ya Uasin Gishu. Marehemu David Birech alikuwa meneja katika kampuni ya majani chai ya Kapchorwa. Mwenda zake pamoja na mkewe aliyekuwa mjamzito walishambuliwa usiku na majambazi waliojihami na kuwaua pamoja na mlinzi wao, binti yao akitizama. Na hatimaye washiriki wa kanisa la Salvation Army hapa jijini Nairobi wanazozania ardhi katika kesi iliyo mahakamani. Kwa sasa wanatoa lalama zao kuhusu jinsi mahakama inavyoshughulikia swala hili. Wanadai kuwa tangu wawasilishe kesi mahakamani, mahakama haijachukua hatua yoyote kutatua mzozo uliopo.
Tukiuliza mambo ya approval, tumeenda kotini. Kufika kotini mambo wamekuwa kikeusa keusa, tukienda hivi wanakeusa, oh hawana lawyer, oh leo hawajasikia kesi hiyo, hawana makaratasi.